Mtaa una mambo mengi sana na tumekuwa tukizunguka mitaani, kuzunguka mitaa mbalimbali kwa ajili ya mambo makubwa kabisa ambayo Mungu anakuwa anafanya. Na leo tuko mitaa ya Tabata, ndio mitaa ambayo tupo, na hii ni Tabata Segerea. Moja kwa moja tumefika hapa kwa ajili ya matendo makuu ambayo Yesu wa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anayafanya. Ngome ya Yesu Kristo inakusanya watu kutoka mitaa tofauti tofauti, na kipindi mahususi cha mtaa kwa mtaa ni kwa ajili ya kutembelea mitaani kwenda kuangalia zile shuhuda ambazo Yesu wa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amezifanya na kwenda kuzungumza na wanamtaa wenyewe. Wanazungumza nini juu ya madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo? Karibu sana tuweze kujua. Mimi naitwa Maurice Kembo, timu ni kubwa iliyotuleta hapa. Karibu sana tuungane sote kwa pamoja, twenzetu.
Mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia kwamba leo tuko Tabata.
Kunemba usingizini. Kwenye ufunuo naonyeshwa tubu, fanyaje hivi nenda. Lakini yote ni pamoja na kupigwa kiuchumi. Na amani mzee au msimamizi wa mradi akipigwa, ina maana hata miradi imepigwa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ikatokea ajali, lakini Mungu alikuwa anatunusuru. Kwa hiyo kuna ajali moja ilitokea hapo Tazara, mzee kwenda kazini asubuhi. Kumbuka hapa kuna double road. Lakini upande huu wa huku Wa kulia anaelekea mjini, anayetoka kushoto gari liligeuka likapita njia, linasema likutana na sehemu limezuia njia, likakwepa, likaja likampushi. Yaani pale ilikuwa kama anaona ni mwisho, maana aliona kama dunia ina, yaani dunia hamna. Walioko nje walirundikana pale wakasema baba amekufa. Gari lilipondo, ilikuwa ni Prado. Imeponda kabaki chapati, kabaki sehemu ya kichwa tu ambayo ilitoka ni mzima. Ile gari lilomgonga sehemu ile likadondoka juu mtaroni. Dereva alipoteza mauti. Yeye dereva alipoteza maisha wa sehemu.
Wa ile gari kubwa.
Lakini wengine wanakwambia huyu aliko pembeni yake anakwambia waliona gari inakatiza kubwa. Lakini wakati huo siku
Kwamba kuna kitu kitatokea kesho yake.
nilionyeshwa mazingira ya msiba. Lakini upande kule kwa kaka zangu nikaonyeshwa kwamba kuna sherehe.
Okay.
Wakati unaomba chagua nguo ya kuvaa ya binti wa kakangu, anaenda kupata kipaimara. Unajua makanisa ya kwetu ya asili yale, makanisa mama.
Ndio.
Anaomba umekuja tuchagulie nguo ya mtoto. Kuna nguo nyeupe na cream. Mimi nikasema nguo ya cream inaweza kumfaa mtoto kuvaa. Hii nyeupe tuiache. Basi wakati unajikuta tu kwenye gari, gari mfano hiyo nakwambia Prado imebeba jeneza nyuma. Wakati huo tena niko kwenye gari la maiti. Nimejikuta niko hapa nje kwangu tena sio kule. Nikaona kwamba mtoto wangu yuko huku ndani. Alafu wifi yangu mimi ambayo ndio alikuwa na shughuli anakuja kumfuata mtoto wangu wa kiume, namwambia hivi, we babako alagi chakula kama pilau, utaweza kumpikia ndizi? Akaambia ndio nitaweza. Akaambia utaweza kupika ndizi wewe? Shika shilingi 1000 kamle babako pika ndizi, najua chakula changu hata kila. Wifi yangu anamwambia hivyo. Kidogo anaanza kumpiga.
Hiyo ni ndoto ambayo unaiota.
Hiyo ni maono. Yaani ni maono live na ilitokea live sasa.
Okay. Ah, okay.
Nikamwambia kwamba unafanyaje wifi uko ndani? Yaani ndio ilipoanzia historia ilipoanzia. Nikamwambia wifi unafanyaje uko ni mkubwa.
Kwa hiyo tukafanya process ya kwenda India kuja kucheki.
Aise?
Wakati wa matukio yanatokea hapo, hapo ndipo kwambia natoka Kigoma, sio kwamba ndio ilikuwa imeisha. Ilikuwa usiku akilala,
Kuna matukio mengine pia yametokea tokea ajabu ajabu.
analala usiku. Unasikia saa 8 usiku ameamka tu, anaanza kubanwa, anatoka, anakimbizana naye hospitali ya nani kumchoma nani ameshipa mapafu yaachie. Kwa hiyo akatoka akaenda India, tukashikiana na vikundi vya maombi. Tukaendelea kuomba. Kweli kule India wakamcheki kila kitu, hana tatizo lolote lile.
Aise?
Nikasema hapana.
Moyo uko sawa, mapafu.
Hana tatizo hata mafua. Alicheki kila aina ya maradhi, hana tatizo. Sasa ikapelekea akarudi. Alivyorudi hapa, sisi tukaanza kujua kwamba ni uongo wa nani?
Shetani.
Shetani. Kwa hiyo mpaka leo ninapoongea mume wangu hakuwa hilo tatizo. Kanaendelea na maombi na maombi na maombi, ile hali ile hofu ile. Ndio ikatokea Yesu akanitokea. Akanionyesha. Akaniambia, Yesu aliniambia, unamwona huyu? Kwanza kabla hajanitokea Yesu, nilionyeshwa kuna wifi yangu moja anasali madhabahu ya Kuhani Musa.
Kwa kuhani Musa.
Huwa wakati anasaidia vifaa vya kiroho, nilikuwa na walinzi huko nje.
Okay.
Walinzi walikuwa wanaaga.
Aise? Anaondoka mmoja mmoja.
Anakija anapiga kule kwenye geti, anazungusha nje, piga nyumba. Mlinzi siku niko hapa hapa nimekaa nimerudi zangu kazini. Akaniita, dada naomba uje. Dada naomba uje. Nikatoka nje kama nasemaje? Dada hapa naungua. Naomba, naomba dada naungua. Yaani hapa mchezo na paa. Nikamwambia unapaa unaenda wapi?
Yaani baada ya kumwaga vifaa vya kiroho.
Yaani yule alikuwa ananisaidia kwa kweli. Kwa sababu ilikuwa ananiambia hivi twende hivi twende hivi. Ananiambia sasa ushazoea ukibaki sehemu moja. Na nilikuwa namwambia neno moja.
Kwa twende.
Umeambiwa hivi. Sasa tulia. Kwa neno la Biblia limeandika. Kwa hiyo namwambia mstari huo. Naambia Yesu akwambia utulie hapo ulipo atakukuta hapo.
Lakini akikuletea vifaa unavitumia.
Tena anambia mama kaa pake. Anakuja akimwaga hapo anapokaa mlinzi, mlinzi anaama anaenda kukaa pale. Nikasema siku nikifika nitakwambia ndo sehemu yenyewe. Nikakaa nikamwambia Mungu, hivi mimi nikahangaike na hizi hali. Bado unaniita, ni kweli wewe ni Mungu? Siku Mungu nikatoka tena nikapata maono ya ufunuo ya kutubu, fanya na nini na kuja kuchukua kinara chako na nini.
Ndio.
Nikaonyeshwa mpaka na mistari. Sababu maono yenyewe naona inakuja kwenye saa 11 11. Imeingia barabara kubwa ile kubwa nani ile Morogoro Road.
Morogoro Road ya.
Alafu kuna njia inaingia, alafu kuna kabonde, unadumbukia kidogo. Alafu ukishamaliza kubonde bonde kidogo, unatembea kidogo alafu unadumbukia, alafu unakuta kanisa. La upe. Ikafika Ijumaa Kuu hiyo. Ni historia ndefu lakini nakuvuta. Nikamwambia mtoto wangu tuondoke.
Ijumaa.
Wewe nenda.
Mm.
Nikapita, naona watu, nawafuata watu.
Mm.
Nafika jamani, hii sehemu si nimeshapita mimi.
Ndo ile ile ambayo uliiona kwenye ndoto.
Ile ile. Nikashuka, nikaenda, tukateremkia pale chini wanapotengeneza matofali kwa huku kwa kwanza, tukaingia kanisani.
Mm, mm. Eh. Eh.
Nafika kuona anaelezea swala la ubatizo.
Mm.
Anafundisha ubatizo Ijumaa Kuu, ubatizo ule.
Mm. Mm.
Kwa kuna watu wanabatizwa. Kwa hiyo ya.
Jumamosi kulikuwa kuna ubatizo, kwa hiyo Ijumaa Kuu kesho yake ndo
Anaelezea ubatizo, na nilikuwa napata shida sana swala la ubatizo wa Roho Mtakatifu, wa moto na Roho Mtakatifu. Pale pale nikapata jibu, nilifarijika.
Pale pale.
Na nikajua kweli. Sasa uamini, usiamini.
Eh. Eh.
Mimi nilikuwa najua kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Eh.
Mafundisho niliyakuta kule nikaelewa kumbe Mungu Yesu Kristo ndio Mungu. Na uzee huu.
Tutarudi mtazamaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa kama ambavyo unaitazama, bado tupo Tabata Segerea kwa Esther, anaendelea kutuambia mambo makubwa na mazito ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yake. Karibu sana, mimi ni Maurice Kembo na nikukumbushe tu kwamba ratiba za ibada pale Ngomeni ni Ijumaa, Jumanne pamoja na Jumapili. Ijumaa ni kuanzia saa 8 kamili mchana, Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, Jumapili kunakuwa na ibada mbili.
Kufunguliwa watoto ulikuwa ada zinashindikana, lakini unaweza ukalipa ada ya pilot.
Ngumu sana, ngumu sana.
Hata huyo engineer ni ngumu.
Wow, asante.
Lakini hiyo ni ndani ya nini? Yesu alinipa hilo sema niliruhusiwa lije niangalie nalo naliweza.
Yes, yeah, Kabisa.
nalo nikaliweza.
Hongera Hongera sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu.
Kwa muda mrefu una madeni, ni kweli una magonjwa ya muda mrefu ambao umehangaika sehemu nyingi.